Karibu kwenye habari za kimichezo kutoka ndani na nje ya Tanzania. Story ambayo ina trend siku ya leo ni kuhusiana na mechi ambayo Da Young Africans watacheza dhidi ya timu kutoka Algeria, CL Belouizdad, moja kati ya mechi kubwa kutoka kwenye mashindano ya kimataifa CAF Champions League. Kwenye kundi hilo Yanga anakutana na CL Belouizdad, huku Al Ahly wakikutana na Medeama ya Ghana, na Watanzania watakuwa wako tayari kuona ni kitu gani ambacho timu hiyo ya wananchi imejiandaa kukionyesha. Timu hizo zote mbili zikitaka pointi tatu kuanza mchezo wao vizuri kwenye hatua hiyo ya makundi, huku mashabiki wakiwa na kumbukumbu mara ya mwisho Yanga kutinga hatua ya makundi Champions League ulikuwa ni mwaka 1998, na baada ya michezo yote kuchezwa Yanga alikuwa wa mwisho kwenye msimamo huo akiwa na pointi 2. Raja Casablanca ambaye alikuwepo kwenye kundi hilo pamoja na Yanga akiwa na pointi 8, Manning Rangers akiwa na pointi 10, huku ASEC Mimosas akiwa na pointi 13. Mchezo mwingine utacheza kesho mida ya saa 10 jioni, Simba Sports Club wakiwakaribisha ASEC Mimosas. Ni moja kati ya mechi ambayo mashabiki wa Simba wana hamu nayo sana sana, huku wakiwa na kumbukumbu ya timu yao kuto kupata matokeo mazuri kwenye mechi mbili zilizopita ndani ya ligi kuu. Hivyo wanatarajia kuona kikosi kikionyesha uwezo mkubwa wa kucheza na hatimaye kupata pointi tatu. Kundi la Simba Sports Club linajumuisha timu kama vile Wydad Casablanca, ASEC Mimosas pamoja na Jwaneng Galaxy, na haitakuwa mara ya kwanza kwa Simba Sports Club kukutana na timu hizo zote ambazo zipo nazo kwenye makundi. Hivyo Simba watakuwa na mchezo mzuri wakicheza na timu ambazo wamekutana nazo kwenye mashindano hayo, na mashabiki wanataka kuona maendeleo kwenye timu hiyo. Subscribe, like, follow na share ili uweze kuwa kwanza kupata details kuhusiana na masuala ya kimichezo kutoka ndani na nje ya Tanzania. Lakini pia unaweza ukacomment utabiri wako kuhusiana na mechi za leo, nani anapoteza na nani anaondoka na pointi tatu.